Jeshi la Iran lafanya mashambulizi mapya ya droni katika kambi za Marekani huko Kuwait. IRGC yatungua droni ya MQ-9 huko Ahvaz. Katika taarifa iliyotolewa siku ya Jumapili, jeshi la Iran limeeleza kuwa mashambulizi hayo yalianza mapema leo, ikiwa ni jibu kwa hatua ya Marekani ya kukiuka mikataba ya kimataifa na kuendeleza mashambulizi dhidi ya maeneo ya raia. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, ndege zisizo na rubani za Iran zimeshambulia ghala la silaha la Marekani katika kambi ya kijeshi ya Buehring ambayo zamani ilijulikana kama kambi ya Udair, pamoja na maeneo ya kuhifadhi vifaa na makao ya askari katika kambi ya jeshi la anga ya Al Salem nchini Kuwait. Jeshi la Iran limebainisha kuwa maeneo hayo yote mawili yameshambuliwa kwa mara ya pili. Taarifa ya jeshi la Iran imesisitiza kuwa kampeni ya kijeshi ya nchi inalenga kulinda utambulisho wa taifa, historia ya karne nyingi na watu wake ambao kwa kuzingatia kanuni za Kiislamu hawatendi dhuluma wala hawasalimu amri mbele ya dhuluma na ukandamizaji. Mapema leo jeshi la Iran liliarifu kuwa limeshambulia ghala za silaha za jeshi la kigaidi la Marekani katika kambi ya Udair pamoja na rada ya Patriot na rada ya anga ya jeshi la Marekani katika kambi ya Al Salem nchini Kuwait kupitia mashambulizi makali ya ndege zisizo na rubani yenye uwezo mkubwa wa uharibifu na maangamizi. Wakati huo huo, jeshi la ulinzi wa mapinduzi ya Kiislamu limetangaza kuwa limeizuia na kuisambaratisha droni ya adui aina ya MQ-9 katika mji wa Ahvaz kusini magharibi mwa Iran. IRGC imetangaza kuwa leo Jumapili imetungua ndege isiyo na rubani aina ya MQ-9. Ofisi ya uhusiano wa umma ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu imearifu kuwa ndege hiyo isiyo na rubani aina MQ-9 ilitunguliwa na mfumo mpya wa ulinzi wa anga unaoendeshwa na kikosi cha anga cha IRGC. Msemaji wa makao makuu ya Khatam al-Anbiya ameionya Marekani kwamba Iran italenga miundombinu iliyosalia katika kanda hii iwapo miundombinu yake ndani itashambuliwa. Vilevile, mkuu wa kikosi cha anga cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu nchini Iran IRGC ameapa kwamba Jamhuri ya Kiislamu itaendeleza mashambulizi yake ya kulipiza kisasi yenye ufanisi hadi utulivu utakaporejeshwa nchini kote. Ila nikwambie, Operation Nasri-2 IRGC imeharibu rada ya kijeshi ya Marekani huko Kuwait kwenye shambulio la kulipiza kisasi. Siku ya Jumamosi, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu limeharibu kituo cha rada cha jeshi la Marekani kwenye kituo cha anga cha Al Salem na kushambulia mkusanyiko wa wanajeshi wa nchi hiyo katika kambi ya Arifjan huko Kuwait katika wimbi la 18 la Operation Nasri 2. Katika taarifa iliyotolewa mapema Jumamosi, IRGC imesema kikosi chake cha nchi kavu kimelenga eneo la mkusanyiko wa wanajeshi vamizi wa Marekani kwenye kituo cha msaada na zana za jeshi la nchi hiyo huko Camp Arifjan na kusisitiza kuwa maafisa kadhaa wa jeshi hilo wameuawa. Taarifa hiyo imeongeza kuwa shambulio la ndege zisizo na rubani za IRGC limeharibu mfumo wa rada kwenye kituo cha anga cha Al Salem. Taarifa hiyo pia imesema vikosi vya jeshi la Iran vimeshambulia mabanda ya matengenezo ya ndege za kivita na maficho ya ndege zisizo na rubani na kuongeza kwamba shughuli ya kulipiza kisasi za jeshi la nchi kavu zitaendelea, ikieleza kwamba vikosi vya jeshi la Marekani vimebadilisha mbinu kutoka mapigano ya moja kwa moja ya kijeshi hadi kwenye mashambulizi dhidi ya miundombinu ya raia. IRGC imeongeza kuwa Marekani inashambulia hospitali, madaraja, reli, viwanja vya ndege, bandari, vituo vya mawasiliano na raia katika jaribio la kuficha kushindwa kwake katika uwanja wa vita. Taarifa hiyo imesema kwamba kwa sababu hakuna chombo cha kimataifa cha kuzuia ukatili wa jeshi la Marekani, Iran haina chaguo la kujibu kwa njia hiyo hiyo, ikinukuu kanuni ya Qur'ani inayosema yote atakayekutendeeni ubaya mtendeeni kwa kipimo kile kile alichokutendeeni ubaya. IRGC pia imezionya nchi zinazowahifadhi wanajeshi wa Marekani ambazo zimeruhusu ardhi zao kutumika kwa ajili ya mashambulizi dhidi ya Iran, ikisema zinapaswa kuwa tayari kwa majibu sawa na kuzihimiza kuchukua hatua za ulinzi wa raia ili kuwalinda raia na kuwaweka mbali na shabaha za kijeshi. Vilevile, kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Said Mojtaba Khamenei amesema ukiukwaji wa mara kwa mara wa Marekani wa mkataba wa maelewano wa Islamabad umethibitisha tena kwamba sahihi ya rais wa Marekani haina thamani kabisa na ni batili. Katika ujumbe wake uliotolewa jioni ya Jumamosi, Ayatollah Mojtaba Khamenei alisisitiza kwamba vitendo vya Marekani vimefichua kwamba unyanyasaji, utawala mabavu na ukatili ni vipengele visivyoweza kutenganishwa na tabia na mwenendo wa Marekani. Anasema leo shetani mkuu amefichua tena sura yake halisi na isiyofichwa, amesema Ayatollah Khamenei, na kuongeza uzoefu huu mbaya wa uhalifu na ahadi zilizovunjwa ni hati nyingine thabiti ya kutokuwa mwaminifu, kutokuwa na mantiki na uovu wa Marekani. Ayatollah Khamenei amesisitiza zaidi kwamba taifa la Iran na kambi ya Mukawama wanayo masomo yasiyosahaulika Kwa ajili ya adui Marekani, akitaja ujasiri wa wapiganaji wa Kiislamu na azma ya watu mashujaa wa kusini mwa Iran kama mifano hai ya ushujaa huo. Anasema sasa kwa kuwa adui Marekani anataka kuchochea vita na kubeba gharama na fedheha kubwa zaidi, anapaswa kujua kwamba taifa pendwa la Iran na muhimili wa mukawama wanayo masomo yasiyosahaulika, masomo ambayo mfano wake wa karibuni umeonyeshwa na ushujaa wa wapiganaji wa Kiislamu na ujasiri wa watu wa kusini mwa Iran. Ayatollah Khamenei amesisitiza kwamba kulinda umoja wa kitaifa ni miongoni mwa vipaumbele vya msingi zaidi vya nchi kwenye kipindi cha sasa. Ayatollah Mojtaba Khamenei ameongeza kuwa maafisa wa serikali pamoja na wale waliojitolea kwa ajili ya mapinduzi ya Kiislamu, Imamu Khomeini na kiongozi aliyeuawa shahidi Ayatollah Sayyid Ali Khamenei wana jukumu kubwa zaidi la kulinda umoja na mshikamano wa nchi. Pia amepongeza ushiriki usio kifani wa taifa la Iran katika mazishi na shughuli za kumwaga Imamu Ali Khamenei aliyeuawa shahidi katika shambulio la kushtukiza la Marekani na Israeli, akihitaja idadi kubwa ya watu waliojitokeza kwenye tukio hilo kuwa ni hamasa ya kihistoria na rekodi mpya kielelezo cha mwamko wa umma usio na kifani. Vilevile, mwakilishi wa kudumu wa Iran katika Umoja wa Mataifa Amir Said Iravani ameliandikia barua Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na katibu mkuu wa umoja huo kufuatia uchokozi wa Marekani dhidi ya Iran, kushambuliwa miundombinu na mauaji ya raia wa Iran. Iravani amesema Washington imekamilisha uhalifu wake wa kivita dhidi ya watu wa Iran kutokana na kutochukua hatua Baraza la Usalama, akielezea jambo hilo kuwa ni ukiukwaji wa wazi wa mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria ya kimataifa ya kibinadamu. Iravani amenukuu takwimu za Wizara ya Afya ya Iran akisema kwamba tangu mwanzoni mwa mwezi huu wa Julai hadi asubuhi ya Julai 17, raia 43 wa Iran walikuwa wameuawa na wengine 400 kujeruhiwa. Miongoni mwa waliouawa walikuwa wanawake watatu na mtoto mmoja, huku wanawake 22 na watoto 9 wakiwa miongoni mwa waliojeruhiwa. Iravani amesema uchokozi wa Marekani uliofanywa kati ya usiku wa Julai 16 na mapema Julai 17 ulilenga maeneo ya jimbo la Hormozgan na kusababisha vifo vya raia na uharibifu wa kimfumo wa miundombinu ya raia kupitia uharibifu wa madaraja makubwa. Ametaja uhalifu mwingine uliofanywa na Marekani akisema kwamba baada ya moja madaraja kuharibiwa, gari la raia lilianguka kutoka juu ya daraja lililoharibiwa na kusababisha vifo vya raia 7 na wengine 9 kujeruhiwa. Iravani amesema kwamba jeshi la Marekani limelenga moja kwa moja miundombinu ya reli ya raia na kushambulia kituo cha reli cha Bandar Abbas, kituo muhimu kusini mwa Iran kinachounganisha bandara ya Shahidi Rajaee na kutumika kama kitovu muhimu cha ukanda wa usafiri wa kusini. Mwanadiplomasia huyo wa Iran katika Umoja wa Mataifa amesisitiza kwamba kulengwa mara kwa mara kwa mali na maeneo ya raia, hasa mitandao muhimu ya usafiri na mifumo ya reli, ni uhalifu wa kivita. Amesema Marekani inawajibika kikamilifu kimataifa kwa mauaji, kujeruhi, uharibifu wa miundombinu, uharibifu wa mazingira na uharibifu wote unaosababishwa na vitendo vyake kinyume cha sheria kimataifa. Vilevile Iran imesema siku ya Jumamosi kuwa imeshambulia miundombinu ya mataifa ya Ghuba na kuonya ipo tayari kujibu mapigo kwa nguvu kubwa zaidi kutokana na mashambulizi ya Marekani. Iran imeituhumu Marekani kushambulia miundombinu ya kiraia ikiwemo kiwanja cha ndege, reli na madaraja katika siku ya 7 ya mashambulizi ya jeshi la nchi hiyo ndani ya Iran. Teherani nao walijibu na kuleta hasara kubwa kwa taifa la Marekani. Shukrani kwa Baba Kivita. Mimi ni The Rich Voice.